Kaunti ya Mombasa, shughuli za upokezaji wa meli za mafuta usiku imeng'oa nanga bandarini Mombasa, tukio ambalo halijawahi kutokea nchini. Kila mara meli hutia nanga mchana, lakini sasa kituo kipya cha mafuta baharini Hindi kitachangia pakubwa katika uagizaji wa bidhaa hiyo nchini. Mwanahabari wetu Kevin Mutai pia anatuarifu kuwa daraja la kuning'inia litasitishwa kwa muda kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za bandari.
MV Specters Lady, meli ya mafuta kutoka bandari ya Mina Abdullahi nchini Kuwait, ilitia nanga kwenye gati la kwanza siku ya Ijumaa, kituo cha KOT2 katikati ya maji makuu bandarini Mombasa, ikiwa ni meli ya kwanza ya mafuta kufika na kuondoka usiku wa manane. Meli hii imeshehena tani 87,000 za mafuta sawia na zaidi ya lita milioni 100.
This is a major breakthrough for us because our oil industry stakeholders have always been complaining that the cost of doing business in this port was high because of the demurrage ships have to pay while waiting outside. You know, for a ship like this to wait even for 12 to 24 hours, it's quite a huge cost.
Huduma hizi za meli za mafuta za usiku zimeidhinishwa baada ya bandari ya Mombasa kuwekeza katika teknolojia ya kisasa. Kuna boti ndogo, muundo sawa wa kituo cha kupokea mafuta na hata teknolojia ya kusaidia meli kutia na hata kung'oa nanga.
Toka kwa kona hapo nawe.
Upana wa kivuko cha Likoni pia umechangia, na sasa meli kubwa za mafuta zenye urefu wa takriban mita 300 zina uwezo wa kufika bandarini usiku. Hatua hii itaboresha hali bandarini Mombasa, kwani sasa muda wa meli kusalia bandarini utapungua na hivyo basi kuboresha biashara na uchumi kwa masaa 24.
This facility, as I can tell you, is able to handle 4 ships at the same time. 4 ships, each ship carrying about 170,000 deadweight tons. This vessel which you are seeing behind is about 120,000 deadweight ton.
Kadhalika, inakadiriwa kwamba zaidi ya tani milioni 9 za mafuta zitafika nchini ndani ya mwaka 2023 na mwaka 2024.
Nearly 30% of our petroleum products go to the transit countries. Even part of Tanzania, they take this product from these ports. And by us being efficient, then definitely we expect also to get more to cater for the more transit countries market.
Kwa mujibu wa halmashauri ya bandari, matumizi ya daraja la kuning'inia eneo la Likoni yatasitishwa kwa muda usiojulikana, kwani imechangia pakubwa kuchelewa kwa meli kuingia na hata kuondoka bandarini. Wakazi sasa watalazimika kutegemea huduma za feri kuanzia kesho hadi pale suluhisho lingine litakapopatikana.
Something which we need to take severe safety precautions is the Likoni footbridge. And again, even us before conducting this piloting at night, we've done risk assessment.
Mkurugenzi mkuu wa KPA William Ruto, ambaye pia ni nahodha, aliendesha meli hiyo ya mafuta mida ya saa 7 alfajiri hadi Bahari Kuu alikoachia manahodha wenza kuendelea na safari ya milki za Kiarabu. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Namna tukifululiza hadi